Ni Mungu tu ndiye ambaye kazi yake haina makosa. Mungu tu ndiye ambaye kazi yake haina makosa. Ni Mungu tu ndiye ambaye hana mahakama ambayo anaweza kushtakiwa. Mungu tu ndo ambaye huwezi kumshtaki Mungu. Huwezi kumshtaki Mungu popote. Huwezi kumlaumu Mungu kwa chochote. Huwezi kumtuhumu Mungu, wala hakuna hakimu anayeweza kutoa hukumu ya kumhukumu Mungu. Ni Mungu tu. Sasa hawa wengine usalama wa taifa ambao wanasema kwamba hata ikitokea wamekosea katika utendaji wao, ikiwa wamekosea, ikiwa limetokea lolote ambalo wamelifanya, wasishtakiwe, ichukuliwe ni kama ni bahati mbaya iliyotokea katika kazi, yani ni kama ajali kazini. Wasishtakiwe popote, wasichukuliwe hatua yoyote wakikosea. Wao ni akina Mungu. Wao wanataka wapewe cheo cha Mungu, kwa sababu ni Mungu tu ndo ambaye huwa Waswahili wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa ni kazi ya usalama wa taifa haina makosa yoyote ile ambayo wataifanya, madam tu ni usalama wa taifa, kazi yao haina makosa. Mimi nataka kuuliza hivi, kama wao hawashtakiwi, wao hawatashtakiwa na wao hawaruhusiwi kutushtaki, wao hawaruhusiwi kushtakiwa na wao hawaruhusiwi kutushtaki tukiwakosea wao, tukiwatendea wao ubaya ule ule ambao watatutendea sisi wakiwa katika majukumu yao ya kazi, wakakutana na wananchi wenye hasira kali, wale wananchi wenye hasira kali na wenyewe wakafanya yao, na wao usalama hawaruhusiwi kuwashtaki wale wananchi waliowatendea yale, hawaruhusiwi. Au wao ni miungu, wao ni akina Mungu, kwa hiyo wao hawashtakiwi, ila wao watashtaki. Na mimi naweza nikasema hii sheria sidhani kama labda itakuwa imeanza sasa hivi, kwa sababu mwezi uliopita, miezi kadhaa tu hapo nyuma, sio mitano, sio sita, sio mitatu, hapo nyuma kidogo tu, hii sheria nadhani ilikuwepo toka muda mrefu, kwa sababu baba yangu mimi Mbarikiwa Mwakipesile alienda akafungue kesi ya kuwa usalama wa taifa, mkuu, bosi, mkurugenzi wa usalama wa taifa amemuulia mwanae. Alienda akafungue kesi, lakini walikataa kufungua kesi. Walikataa, walichukua tu maelezo pale, wakachukua tu maelezo, lakini mwisho wa siku afuatilie, akaona tu anazungushwa, afuatilie. Na kuna watu wakamwambia kabisa kwamba mchungaji, hii kesi yako haitafunguliwa. Yaani wewe zunguka, sijui nenda wapi na wapi, lakini hii kesi yako haitafunguliwa. Na ni kweli kabisa. Mwisho wa siku alipewa kabisa na namba, ya kesi, lakini mwisho wa siku wakamwambia kwamba hatuijui hiyo kesi. Walikataa kufungua kesi kabla ya sheria hii haijapita, kabla ya sheria hii haijatungwa, na hata hakuna vuguvugu. Baada ya siku chache ndo tunasikia kwamba kuna sheria ambayo ndo imekuja kwamba hawa watu hawashtakiwi. Si waseme tu kwamba hiyo sheria ipo toka kitambo. Lakini swali langu ni je, hawa watu ndo wanataka wachukue nafasi ya Mungu? Kwamba kama tunavyosema kazi ya Mungu haina makosa, basi na wao tuseme kazi yao, kazi ya usalama wa taifa haina makosa. Je, wao ni miungu? Yanaumiza sana ukiafikiria, inauma sana, inauma kwamba wao ndo binadamu, wao wakitudhuru Hatuna kwa kuongea popote. Wao wakitudhuru, hatuna kokote kwa kulalamikia, ni tunakufa tu na maumivu yetu. Hivi sisi ni binadamu au wao ndo binadamu na sisi ni wanyama? Sisi ndo wanyama, ndo ambao tuna haki ya kufanyiwa chochote, ingawa hata wanyama kuna haki za wanyama pia. Inauma sana, inauma sana, inauma sana. Ni kweli anaweza akatupata mabaya yoyote katika kuongea haya, lakini unasema ni afadhali nikafa nikiwa napiga kelele, ni afadhali nikafa nikiwa natafuta msaada, ni afadhali nife nikiwa naomba msaada kuliko nikinyamaza kimya nikafa na maumivu yangu moyoni, au nikafa kwa kujinyonga kwa sababu ya haya ambayo moyo unakuwa unaumia. Inauma sana, inauma kwamba mwingine, yani wengine ndo wanaonekana watu na wengine sio watu. Yani mwingine wewe ukimkosea akakushtaki. Sidhani kama hicho kipengele kipo katika hiyo sheria. Sidhani kama wao wakikosewa hawaruhusiwi na wao kwenda kushtaki, au wao ndo watakuwa wanamaliza kimya kimya kazi zao. Atakayekuwa anakosea wanadili naye kimya kimya, kwa sababu wao wana uwezo, si kama sisi. Wao wana uwezo wa kudili na yoyote, wao wana uwezo wa kudili naye kimya kimya huyo mtu. Kwa hiyo wao ni ruhusa kushtaki, na sisi hatuna cha kuwafanya. Haijaanza sasa. Mbarikiwa ameongea hapo kipindi cha nyuma, hapo kipindi cha nyuma. Na kwa nini itokee baada ya yeye kulalamika sana kwamba mkurugenzi wa taifa ameniulia mwanangu, mkurugenzi wa taifa? Kwa nini itokee kwa sasa tu? Kuna lipi ambalo limejificha hapo nyuma? Na kabla ya hapo alienda kufungua kesi kabla sheria haijapita, alikataliwa. Hakuna mwanadamu ambaye hakosei na hakuna mwanadamu ambaye hatakiwi kuhukumiwa. Ukikwepa hukumu ya wanadamu, hukumu ya Mungu hauikosi. Mwanadamu yoyote ambaye unaweza kuhukumiwa na Mungu, basi jua unaweza kuhukumiwa na wanadamu. Kama wewe unaweza kuhukumu wengine kwa kifo, unaweza kuhukumu wengine kwa kuwafunga magerezani, unaweza kuhukumu wengine kwa kuwapa ulemavu, basi jua na wewe unaweza kuhukumiwa hivyo hivyo.